Ultrasound iwe bure, huduma za maabara ziwe bure, CT scan iwe bure na maternity, huduma zote zinazotolewa ziwe bure. Hivi muda wote huu walikuwa wapi mpaka wanatusikia sisi tunalani ilani zetu ya kuwa huduma zote tutatoa bure, na wao leo wanasema wanatoa agizo kwa mkurugenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kuagiza kama huduma hizi ziwe bure. Bahati mbaya sana wanakumbuka shuka kama linastiri maungo wakati jua limetoka. Hivi muda wote wanadhalilisha Wazanzibari, kumbe uwezo walikuwa wanao.
Kesho kuna kitu gani asubuhi? Asubuhi kuna kitu gani Masa.
Tuwaulize pesa hizi ambazo wanasema kuanzia tarehe 12 huduma hizi ziwe bure, wamezitoa wapi na hawakuzibajeti katika bajeti?
Naambia.
Watu wabaya sana,
Hii
Wazanzibari wamewakataa
Jipu moja imeharibika hapa. Ya Musa kazungumza nguvu basi kuja mwize.
na watazidi kuwakataa. Kipindi chote hicho wanadhalilisha wanawake.
Bahatisho mimi.
Nani kama mama?
Mtu abaki mwangu. Hichi na asilimia yangu yote hapa.
Mama mjamzito wakati anapobeba mimba miezi 9 anatarajia apate huduma ya afya mzuri yeye pamoja na mtoto wake aliyeko tumboni. Huduma hizo tunazinunua, mpaka kitanda tunanunua.
Ah, ABC.
Lazima ulipie kitanda 1000 ndiyo mzazi apewe kitanda cha kulala. Ina maana muda wote huo walikuwa na uwezo wa kuweza kuwahudumia kina mama, lakini kiburi cha kuishi miaka mingi kwenye madaraka ndicho ambacho kilikuwa kikiwatawala. Sasa Wazanzibari na wanawake wenzangu ambao ni 51% wapiga kura, naomba tuitumie karata yetu kwa kuhakikisha tarehe 25 tunauondoa utawala huu dhalimu. Mheshimiwa mgombea, vijana wa Kizanzibari wamekata tamaa, wana shida na ajira. Ajira hazipatikani ndani ya nchi hii. Juzi mnamsikia rais wangu akisema kama anaitangazia ilani yake kama atajiri vijana 2500.
Leo kuna vumbi.
Sasa nataka kumkumbusha Mheshimiwa Rais,
Hapo yuko mbali.
kama utaratibu utakuwa ni huu wa kuajiri kwa miaka 5 ambao anatarajia ajiri vijana 2500 ndani ya Wizara ya Elimu peke yake kuna walimu ambao tayari wamesomea toka mwaka 2007, 2008, wako vijana 2300 hawajapata ajira. Hiyo ni 2007, 2008. Sasa kama bado yeye anafikiria kama ndani ya miaka 5 ataweza kuajiri vijana 2003, basi hata tukifika 2015 kwenye ajira, kiama itakuwa tayari kimeteremka. Inawezekana ukawa na nia njema, lakini sera za chama chako hazikufikishi, sera za chama chako hazitoshelezi tena, sera za chama chako hazina maarifa ya kuipeleka Zanzibar mbele. Kwa hivyo nawaomba wananchi wote wa Zanzibari, ifikapo tarehe 25, kura kwa nani?
Mama Zara, mnampenda Mama Zara? Hebu anampenda mkono juu basi. Haki. Sasa kuna zawadi atakapopewa Maalim Seif wanachama CCM, nimpe simpe? Nimpe simpe? Hapa kuna vijana wawili baada ya kuzisikia sera za CUF na kumsikia Bwana kazi imemshinda, wameamua kuonyesha kadi zao hapa hapa uwanjani. Sasa DJ utapiga muziki ngoja kuonyesha kadi. Sasa naomba niwaite watu wawili waje hapa juu ya jukwaa wanyanyue kadi zao, halafu baada ya hapo wakamkabidhi Maalim Seif, wapewe kadi za chama kinachoongoza serikali kwa tarehe 25 Oktoba. Kwa hivyo namuomba Hawa Kasim Maulid na Majid Ame Saleh waje juu ya jukwaa hapa waonyeshe kadi zao, kisha wakamkabidhi Maalim Seif.
Moto moto moto. Moto moto moto. Ukawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama wote mliohudhuria hapa, assalamu alaikum. Itifaki naizingatia. Kuna wengine tuliokuwepo hapa, hii sura sio ngeni kwenu. Mimi ni yule yule Majid Ame Saleh aliyeiunda Ukawa mwaka 2010 ndani ya jimbo la Mtoni, na muliona kazi ilivyofanywa. Katibu wa CUF aliniuliza, uko peke yako unataka kurejesha kadi? Nikamwambia niko peke yangu, lakini nina orodha ya watu 47. Na nilimwambia hao watu 47 hawatarejesha kadi hapa kwa sababu hii ndiyo bakora ya CCM, wako ndani ya CCM na tutafanya kazi nao kuhakikisha Zanzibar inapata mamlaka kamili. Haki. Na kuna jengine kidogo vijana napenda kuzungumza na nyinyi. Mapinduzi! Mapinduzi! Nimelitaja neno mapinduzi kwa makusudi, kwa sababu wenzetu hawa madalali wa nchi hii wanalitaja neno mapinduzi kwa mzaha au kwa ishtihizai. Tunavyo vichinjio ambavyo tumepewa na tume, tutafanyia mapinduzi tarehe 25. Tukesha kufanya mapinduzi, tunamwambia Mheshimiwa Mbowe, hatutakwenda kucheza bao tukapigwa bao. Tutahakikisha tutalinda kura zetu kwa nguvu zote mpaka tuhakikishe Zanzibar inapata mamlaka kamili. Haki. Nina mengi lakini kutokana na muda, asanteni.
Kazi za viongozi wote wanaondoka tarehe 25 Oktoba.
Leo kwa sababu maalum ya Garagara nilimuomba awache yake yote aje hapa aje azungumze na nyinyi na amnadi Maalim Seif. Heshima maalum tunawapa watu wa jimbo la Mtopepo na Mwera. Lakini niwaambie habari moja, balozi mkazi katika kuchanganyikiwa kwake hata alipanga huko, anasema kabla ya uchaguzi kuna watu wale hawa lazima wakamatwe, tafutiwe kesi yote, lakini wasije wakawepo katika uchaguzi kwa sababu wakiwepo CCM haitakuwa haina manusura. Nataka niwaambie watu wenyewe nani? Niwaambie, anasema wa kwanza chuma cha pua Mheshimiwa Nasoro Mazrui, kwa sababu timu yake inamhangaisha kweli kweli. Wa pili anasema Mansur Yusuf Himidi. Watatu wamepanga ati Edi Riami, na wanne ati Atakifefe Ismail Jussa, naye maskini ya Mungu. Haki. Sasa mimi naambia kama wanaume njoni mtukamate. Kama wanaume njoni mtukamate. Yale mambo ya kuchezeana chezeana yamekwisha muda wake. Umepewa kazi uongoze timu ya ushindi wa CCM, haupo, kazi imekushinda, fanya ukarudi ukafanya unalofanya, utupishe Ikulu, tusafishe, tumpeleke Maalim Seif. Ikulu mwenyewe nani? Ikulu mwenyewe nani? Sasa nawaambia hawathubutu kugusa Diriami. Diriami njoo juu ya jukwaa, ungurume hapa wapate habari yao balozi mkazi na vikaragosi wenzake. Njoo Diriami.
Zanzibar, Zanzibar, mpo nyote, mbona kimya? Kakutisheni kuutajia balozi au bwandra? Zanzibar, hiyo afadhali kidogo. Mko tayari kwa uchaguzi kweli? Na ndio maana Mwalimu Sanya mnaye hapo nakuoneni. Mambo mazuri. Waheshimiwa jukwaa kuu, Mheshimiwa, niliambiwa ni mnadi, lakini sifikirii kwamba tunataka kumnadi Maalim. Maalim atengeneze suti. Maalim atengeneze suti basi. Au mnasemaje? Tulinadi vitambulisho, tukienda tukajiandikisha, tukajiweka tayari. Aliyekuwa hajachukua akachukue, kwa sababu Mwanakwerekwe kuna foleni kubwa kweli kweli. Na msije mkasahau Mwanakwerekwe C kuna foleni kubwa kweli kweli, na nyie kesho kaivamieni. Mmesikia? Kaivamieni na nyie mchukue vyenu, hakikisheni vinatoka pale Mwanakwerekwe C kama njugu. Huo ndio mnada wa kwanza. Tumefahamiana? Mpo tayari? Aliyekuwa hajachukua kitambulisho chake, bara kule wanaita kichinjio, aende kesho Mwanakwerekwe C. Tume ya ZEC iko pale na ofisi yao maalumu, mkachukue vitambulisho. Na sisi tutakufuatilieni kwa karibu zaidi kuliko hivi tunavyofuatilia. Tumefahamiana? Ndugu zangu wananchi, mapinduzi mwaka wa 64 yaliitwa mapinduzi ya kumkomboa Mzanzibari. Bahati nzuri na mbaya, siku hizi watawala wanasema wanachama tawala, sio tena kile chama cha kumkomboa Mzanzibari. Sijui tumefahamiana? Mimi sikubaliani na chama kinachojiita chama tawala, kama nilivyokuwa sikubaliani na chama kinachojiita pinzani. Hapana. Chama tawala, na anapotoka rais akasema kazi yake ni Ikulu, ni uraisi na maisha yake ni Ikulu, ina maana huyo hataki kutoka, sisi tumtoe. Tumefahamiana nyie? Kweli? Rais, mkitizama ile wasfu wa fomu ambayo inatembea barabarani, ile wasfu wa kura, ameandika kabisa jina lake Dr. Ali Mohamed Shein, kazi yake ni rais, na maskani yake ni Ikulu, hataki kutoka huyo. Amesahau sisi ndio tuliomwajiri kwa kura ambayo tulimpigia sisi peke yetu bila yake mwenyewe. Alikuwa hakupiga kura, hakuwepo, na tumemwajiri sisi, lakini leo anajiita kazi yake ni Ikulu, ni rais tena maskani yake ni Ikulu. Mimi nimeanza kupiga kura katika miaka 80, sijawahi kumuona rais hata mmoja alijiita kazi yake rais wala maskani yake ni Ikulu. Kila mmoja huandika pale mkulima anakaa wapi na kadhalika. Sasa wananchi, nisikilizeni vizuri. Siku zote nilikuwa nakwambieni wale viongozi wasioitakia mema Zanzibar tulikuwa delete, futa kabisa, mnakumbuka hilo. Na tutaanza mmoja mmoja kwa kuanzia rais mwenyewe. Huyu rais anayesema kazi yake ni urais na anakaa Ikulu maskani yake, tumfuteni, delete kwanza yeye. Tumefahamiana? Tukimaliza kumfuta yeye, atafata balozi mpenzi wake Mheshimiwa Jussa pale, na nitakwambia ni kwa nini naye hatufai. Wakati ambapo sisi tumepigana kupata maridhiano na serikali ambayo imetulizana, huyu ndio mharibifu anayetuharibia na kila aina ya uchochezi. Tumefahamiana nyote. Wakati wa kupitishwa na chama chake katumia mamluki, na sote tunajua hapa, hakuna asiyejua. Na sasa hivi kapanga tena, tunawafuata kwa karibu, picha tunazo, ushahidi tunao, na kila njama anazozipanga tunazo, na ndio maana sometimes hatuoni sisi wengine mitaani. Kazi yetu ni hiyo moja tu, na tutammaliza. Tutamaliza kwa sababu tumemalizana naye, ananing'inia hivi, kesho kesho kutwa tutamaliza. Hakuna mjadala, tunamaliza. Tumefahamiana? Sasa tunataka rais, na rais tunaye, rais ambaye atatulindia nchi yetu, mustakbali wa vijana wadogo wadogo, wasee wengine tayari tumeshamaliza kote huko. Tunataka vijana wadogo wadogo, tunataka nyie mlio marika ya kati. Tunaye rais kaka kitako pale anasubiri. Tumemjaribu miaka 5 anaajirika, tunaweza tukampa ajira, wala hatuandika pale kwamba yeye kazi yake ni hiyo, ataandika kazi anayojua ataiandika. Tumefahamiana? Kwa hiyo tunataka tumpe ajira Maalim. Mnanikubalia? Mikono juu. Watu wa bendi hawamtaki, sijui kwa nini. Watu wa bendi hawamtaki, wanafuata askari wale. Tumpe ajira, tumwajiri. Sasa Maalim wanakuendozi hapa. Kama baadaye utapanda juu utakuja kutujibu umekubali ajira yetu. Baadaye tutampa masharti yetu. Kwanza atukombolee Zanzibar. Moja katika ajira yake, hadudi zake za rejea ni kutukombolea Zanzibar. Rais tuliye naye anasema ametosheka na Zanzibar kama ilivyo, raha yeye kutembea na bendera alionayo, king'ora na gari lake jeusi, na anakwenda akikaa kwake kule Bungi na kwengineko, ametosheka na anasema mimi ndo rais hapa, mnataka nini? Mmempa nani nchi yenu? Sisi nchi yetu tunajua tumempa nani na tunajua tulimkabidhi nani. Tulimpa hata na yeye tukamjaribu, ajira imemshinda, tunamuondoa. Sasa tumwajiri Maalim. Tumwajirini Maalim, tumeshamjaribu miaka mingi, msimamo wake tunaofahamu sote. Sote tunaofahamu msimamo wa Maalim. Yupo aliokuwa hafahamu hapa? Yupo? Tumwajiri. Mpo tayari? Vichinjio mnavyo? Sawa, tutamfukuza kazi mmoja, tutamweka mwingine kwa ajira letu. Sawa? Ndugu zangu wananchi, ajira hiyo si ya Maalim peke yake. Tunataka wawakilishi watakaokwenda kuzitunga sheria na kuzisafisha sheria chafu zote za kipumbavu zilizomo katika baraza lile. Hizi zilizopandishwa pandishwa juzi. Tunataka kuwasafisha kabisa masheha, kabisa kabisa, waingie kwa taratibu ambazo zitakuwa taratibu zinakubalika na wananchi. Kama tunavyofanya na madiwani ambao mtawachagua madiwani wa CUF tena haraka sana bila kufikiri.
Watafuteni madiwani wa CUF katika mipaka mipya iliyokatakata huko ya uchakachuaji. Watafuteni muwajue kuanzia leo, muwaweke tayari. Mnawatilia vyema yao, diwani anachukua kazi, diwani wa CUF. Kama pana diwani wa Ukawa, sifikirii kwa Zanzibar, tunampa kura yetu. Tunatoka hapo tunapanda, nimemtaja baraza la wawakilishi, lakini huyo ndo mnahakikisha na mbunge wake anakwenda. Musije mkamsahau Mheshimiwa Lowassa, tuna makubaliano. Tunataka Tanganyika kukae sawa kule ili na sisi tutulizane huko. Tumefahamiana. Msije mkasahau. Lakini nakwambieni tena, tuhakikishe, ili nimelirudia mara nyingi sana na nalirudia tena kwa mara nyingine, tuhakikishe tunamfukuza kazi rais anayefikiria na kudhania kwamba kazi yake, ajira yake yeye ni maisha atakuwa rais na makazi yake ni Ikulu. Tumpeleke ajira mtu ambaye atatutumikia, atakuwa ni mfanyakazi wetu muadilifu na kazi ataifanya. Tumefahamiana? Naomba muniunge mkono, mikono juu wote, vigeregere, tumpe kura Maalim.
Tushangilie chama chetu cha CCM, tumshangilie kiongozi wetu Maalim Seif.
Sasa basi, rais anakuja, wale vijana 150 wa Maalim wale, nachukua fursa hii hapa juu tuanze kutafutana kuanzia kesho. Asanteni sana kwa kuniunga mkono na inshallah tutazidi kuonana. Tunarejea kwenye majukumu. Asanteni sana. Zanzibar! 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 Uchaguzi umefika, bado siku 3-4. Asanteni.
Haki. Kwa hiyo mnataka kunyanyuka? Wazanzibari mnataka kunyanyuka kweli? Hebu wapigeni wale wanyanyuke basi kweli kama wanataka nchi yao. Haki. Waheshimiwa, sasa nataka nimwite mwenyeji leo, kwa sababu siku zote anayemkaribisha Maalim Seif ni mwenyekiti wa timu ya ushindi Mheshimiwa Mazrui. Lakini kabla sijamwita, nataka nimpe salamu zake balozi mkazi wa Tanganyika, Balozi Seif Walidi. Mnayajua alomkuta? Mnayajua alomkuta? Nikupeni balozi mkazi maji ya shingo Mahonda Taabani. Sasa ukifika kuona Mahonda kuko Taabani, fikiria wewe kwengine kukoja. Wanasema Wapemba, ikiwa seruni meroa, akifikiria kilemba kiko hali gani?
Maskini anaumwa, namuonea huruma, maskini anaumwa,
Sasa huyu bwana maji alipomzidi, kaagiza kutolewe askari wa vikosi wapelekwe ati katika mafunzo maalum kama katika jimbo la Mferesini, kusudi wakamuongezee kura siku ya uchaguzi, waambiwe wanaenda kupiga kura jimbo la Mahonda. Alichukua 750, sasa anamchanganya, anasema apelekwe 2000. Chukua hata 10,000 mwaka huu na kwenda na maji. Balozi mkazi
namuonea huruma, maskini anaumwa.
anaumwa kweli. Hebu mchekeni kidogo, hebu mchekeni tena kidogo. Huyu atatafuta kazi ya kufanya, maana siku za mwanzo zile nilikuwa nikikwambia nitakuwa backbench ya baraza la wawakilishi, lakini baada ya kuzipata takwimu za Mahonda na kuambieni hata backbench hayumo, maana tunamshinda Mahonda, anatafuta kazi ya kufanya.
Haki. La pili, katika kuchanganyikiwa kwake, kwa sababu nikupeni habari, baada ya Maalim Seif kutangaza sera zake kuhusu wafanyakazi wa serikali wakiwemo wafanyakazi, watumishi, askari wa vikosi vya SMZ, huko kwenye vikosi vijana wote wanasema wanamsubiri Maalim Seif kuongoza Zanzibar mpya. Naam, imekwisha. Hebu achekeni tena kidogo. Sasa unajua wamefanya nini? Yeye balozi mkaazi akishirikiana na jamaa yake Haji Omar Kheri wameunda hati kamati ya vikosi mnaviingiza katika siasa. Hawakutakini hao hao watuletea habari, weshachoka na nyinyi. Wameunda kamati ya vikosi hati kupitia vikosi kwenda kuwatisha kwamba siku ya kura ukipiga kura Maalim Seif tutakujua, na tukishachukua serikali utakuwa huna kazi. Serikali ukaichukulia wapi we? Hiyo serikali ukaichukulia wapi balozi mkazi we? Huna mahonda utakuwa na serikali we? Huna mahonda utakuwa na serikali? Nawaambia ndugu zetu askari wa vikosi vya SMZ,